Yombo atakuja niwe na pressure mbaya sana. Ana mambo kama analaana. Wewe ndio unayemwendekeza. Na leo mpenzi wangu anakuja kujitambulisha. Mama mwanao nisimuone akaja kuharibia mahusiano. Sasa kabisa namjua vizuri. Laiti angekuwa sio mtoto wangu, ningemrudisha kwao. Ila huyu mtoto ningejua angekuja kunisumbua hivi, ningemuuza. Yaani leo adiriki mimi kuniambia nifanye mpango nimpe mirathi inayomuhusu yeye anataka kusafiri. Eti aoni kama akirudi tutakuwa tupo hai. Wewe ndio unayemchekea mama. Na mwanao nilivyokuwa simpendi. Tena basi tu najuta kuzaliwa naye tumbo moja. Eti na mimi kabisa nakaa najitambulisha. Na kaka kwa kaka gani yule? Kujizalilisha tu. Kwa naye mgeni wako afika saa ngapi? Kaniambia nakuja leo na jioni ndo nakaribia. Mama mwambie mwanao nisije nikamuona kanaribia mahusiano. Najua hata yuko wapi. Babako mwenyewe umeongea naye amesemaje? Amesema leo naye kurudi. Na wewe ndo usitoke. Ili akija asinikute peke yangu atanipasua kichwa.
Mganga, habari yako? Mimi nipo hapa, nataka unipige ramli. Yaani uniangalie kila kona, mashariki, magharibi, sijui kusini, kaskazini. Nataka nyumbani wanipe mali. Yaani nataka nyumbani wanipe mali tutakazogawana wazazi wakifa. Yaani wataka ugawane mirathi ambao wazazi bado hawajafa. Alikufa mmoja sasa. Kuna mpya, yani kuna mpya mme wa mama. Namuona tamaa tamaa sana, kabeba tamaa mbele, mauti kafunika kwa juu. Kwa hiyo huwezi kumjua usipoambiwa. Kwa hiyo mimi nachokitaka ni wanipe mali zangu mapema. Kama walipanga wakifa wazazi wote wawili, wanipe shamba. Kwa wanipe shamba mapema kabla hawajaenda, kwa sababu najua huyu aliyokuja sasa hivi sio baba yangu. Kwa atanidhulumu tu. Alafu mimi nataka nifanye mambo yangu.
Yaani kwa hiyo wewe hapo unatakaje? Sijakuelewa.
Mimi nimeambiwa nipe mali na safari. Kwa sababu safari yangu mimi kama wakinipa hizo mali nauza, naenda Ulaya. Kuna mchongo kule wa kuuza magazeti kwa Watanzania wanaoishi huko. Yaani nakuwa natoa magazeti huku napeleka kule nchi za nje. Kwa mimi ninachokitaka ni hizo mali tu, basi sio kingine. Kwa hiyo angalia mlogo wako utaupeleka design gani. Usimfanye mtu aumwe. Akiumwa nitakufanyia kitu kibaya, kwa sababu wale sio kwamba siwapendi, nawapenda. Ila sasa wanipe mali.
Yaani unapeleka magazeti kwa kutumia njia gani?
Yoyote ambayo itapatikana. Wewe hapa nimekuita uniangalie au unaweza kunifanyia upelelezi. Nifanyie kazi. Njia wewe wataka kujua njia za magazeti ili iweje?
Basi hakuna shida. Ngoja nipige ramli.
Jina lako nani? Majina matatu. Yombo Manumbu Manunge. Muzina litata hedi mwana hedi sebesato muzina lizawaza ya muzi.
Naona una ukuta mkubwa sana kwenye maisha yako. Ukuta ambao kuufungua yahitaji umakini sana. Kuna watu hawakupendi.
Hilo nalijua.
Wanakuchukia sana. Yaani wanakuchukia sana sana. Naona nyota yako kali sana. Hapa inaonyesha hata ndugu zako wanakufatafata sana. Kwani kuna mwingine ambaye anataka hizo mali?
Ni mimi tu, labda kama ramli zako zimeenda kushoto. Wengine wote hawapo upande wangu. Huyo anayetaka mali mwingine unayemuona kwenye ramli zako ni nani? Kama hana uwalaza, basi hiyo ramli hainihusu.
Hii kazi yako sio ndogo sana kama ulivyofikiria. Inatakiwa tuanze na kuku mwekundu mmoja kama kusafisha njia kwanza.
Waganga wenzako mbona wanaanzaga na dawa za kupaka, kunywa, alafu wanasema tukifanikiwa turudi. Wewe mbona umeanza na kutaka vya kununua mapema mapema?
Kwa hiyo hapo huna hata hela ya vifaa.
Hata nauli sina, acha hela ya vifaa. Hem, toka nje kwa mawazo yako na baki. Kwa heri. Huyo kuku mwekundu utaletewa na mizimu yako. Mganga una macho matatu, una akaunti ya TikTok, unasubiri niondoke uingie live. Niondoke, ole wako nisizipate hizo mali. Nitajua tu ni wewe, nikirudi huku nachoma kilinge.
Yaani wewe umeenda mpaka umerudi, Yombo hajafika. Na tangu amke kachachamaa hata mali zake wiki ijayo na safiri. Yaani mimi nishachanganyikiwa kwa kweli, sijui mtoto anataka kunifanyia nini kichwa changu jamani. Kwani mama leo nikuulize, Yombo ni mwanao kweli? Maana hafanani kabisa na sisi. Mimi mwenyewe ikawa sina. Nahisi kabisa wamenibadilishia hospitali. Na mwanaume wako pia akuja saa ngapi? Kwa sababu mimi nataka niingie ndani, alafu najua kabisa hii ni jioni. Akifika Yombo hapa hakuna kitakachoendelea. Nahisi ndo huyo kaja, ngoja nikampokee, nimesikia gari nje. Mungu bariki mimi tumbo langu jamani, mtoto anakuja kuniua huyu. Niweka roho juu kisa mali. Nazitafuta mwenyewe, ananihangaisha mwenyewe jamani. Kuna watu wanazaa, si pia tunazaa jamani. Huyu mtoto sijui. Yaani basi tu, basi tu kwa kweli. Karibu sana, jisikie upo nyumbani. Mama pia yuko ndani, karibu.
Asante, asante, asante. Na kuna joto.
Karibu, wewe jisikie upo nyumbani. Karibu.
Asante sana, asante sana. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, za huko utokako?
Ah, salama kabisa, salama. Tumetoka vizuri huko tulikotoka, tujapata ajali, tumefika moja kwa moja. Tutaendelea jambo letu vizuri. Nimekuja na V8 iko nje.
Mama, huyu hapo ni mpenzi wangu, aitwa Kaijage. Ndio mtu atakuja kunioa.
Habari za jioni.
Salama.
Naona mna ugeni.
Ndio, tukimaliza takuita.
Hayo mambo ya nusu nusu ndio mimi waga siyataki. Niambieni tu umeishia wapi niendelee na mambo yangu. Alafu mwambie mme wako asinipigie simu mimi, sio mwanae kabisa, asinifokee hajanizaa yeye.
Hiyo huo ni mgeni?
Kwa hiyo yanamuhusu, afate yake alomleta aondoke. Niambieni tu umefikia wapi niwaache free. Baby, kwani wewe ni nani?
Kakaangu.
Mbona na jaziba? Ehe, na wewe ambaye hauna jaziba ni nani? Hebu tujuane kwanza. Mimi ni bilionea.
Ni mpenzi wangu.
Sasa mbona analetea shobo na tujuani? Nitavuruga. Oho, hebu mama, niambieni kinaendelea nini kesho nikiamka nijue lini nakata tiketi. Kwa sababu nasubiri kauli zenu tu, nijue ni lini mnanipa lini, mnanipa nini.
Hiyo msituongea mgeni akiondoka.
Sasa mnamuogopea nini? Atameza maneno. Atatupotezea kumbukumbu. Ni mpenzi wa mwanao, mnamficha nini sasa? Eh? Mnaheshimu suti. Haendi chooni au kisa kaja na matairi manne. Mbona jamani mimi siwaelewi? Kijana.
Babe, achana naye tu.
Worry out, usijali nitaongea naye. Kijana, wewe ni mwanafamilia hapa. Umekuja umekuta chikao. Subiri chiishe, mtaongea. Wajua tunapanga nini? Mbona unaonyesha adabu mbovu mbele ya mgeni? Basi huniogopi, ogopa hata harufu basi. Unajua harufu unayoisikia ni ya perfume ya aina gani? Unajua ni ya bei gani? Iwe laki, iwe 700,000. Hiyo ni ya kwako na makwapa yako, mimi hainihusu. Kama umekuja kuoa dada yangu, fanya kilichokuleta. Ukivuka upande wangu mimi nitakata utepe wa mahusiano yenu, mtabaki matembezeana macho siku mbili bila hata kuonana. Nitakata kila kitu na miadi na hao, so wewe. Shua nielewa. Kwa hiyo mambo ya familia mengine yaache kama yalivyo.
Hiyo mko na heshima basi. Ndio maana baba kupendagi.
Najua nipendi kwa sababu mimi sio mwanae. Kwa hiyo hatupendani. Bora laana zako sasa hivi zinanionyesha moto. Kuna muda sielewi naongea nini. Kama hapa sasa hivi sijui naongea nini. Tangu nasoma chekechea unanipa tu laana. Oh, umeshindikana. Primary. Oh, umeshindikana. Sekondari nikaishia katikati. Yo, atakuja kuwa jambazi. Sasa hivi nimekuwa mkubwa. Nataka mgao wangu, hamtaki. Ili niende nikaanze maisha yangu mengine huko. Haya, nimeenda huko nirubuniwe, yatimie mnione mimi mbaya. Umeenda kuniletea baba tangu anione, anipendi huyu, anaangalia jicho baya kama nimekimbia na box lake la riziki. Na laana zake feki, asija akanipa laana mimi nitampiga mkuki wa shingo. Bora unipe wewe. Bora unipe changu nitembee mapema. Yaani mama, mimi nishakwambia. Mimi nataka niondoke, niwaache peke yenu mkae wenyewe. Haya, mnasubiri mpaka mwisho wa maisha, mimi nitakuwepo hapa. Haya, mwisho wa maisha mmeshaondoka, mmesafiri, mmeenda kiroho huko. Ndugu akija hapa kwanza kufokeana mimi na muda kulogana. Kwani ni mali gani anataka? Wewe hayakuhusu. Na nasikia mzee wenu kwa amefika. Ngoja nikaongee naye kwanza. Anipigia simu mara 32 kwa sekunde kama nimeondoka na figo yake. Hebu nani baby, nielezee vizuri. Anataka nini?
Yaani anachotaka yeye ni apewe mali ambazo wazazi wakifa watakazotuachia wamwachie sasa hivi. Unaona na akili huyo?
Anatumia mihadarati.
Itakuwa unamuonaje?
Naweza sema kitu kimoja. Mama utanisamehe. Mimi ningekuwa ni wewe, huyo mwenye kichwa chenye nywele nusu ningekuwa nishamchoma ndafu. Yaani huyo atakiwa utafute mwanasheria ambaye atakusaidia kukuwekea mali zako sehemu salama. Na huyu apewe onyo kali na serikali. Kuna watoto na mwanao. Hapa tu ni mbele ya Wakenya aropoka hivi, ipo siku atakuaibisha. Usipomfunza atakusumbua au ni mshuti. Kabla hujaingia ndani, naomba tuongee jambo moja. Unajua kabisa mimi na wewe hatupendani. Unajua kabisa mambo yako mengi ya chini chini unayofanya mimi nayajua, sijamwambia mkeo. Badala wewe mstari wa mbele ndio kwanza wanikandamiza. Mimi ni baba yako, eti mimi baba yako. Wewe ni baba yangu. Bwana mdogo, jiheshimu. Nipo hapa kulinda mali za mke wangu. Umechuma naye? Wewe umechuma naye? Yaani wote wakuja, lakini nakushangaa sijui umefuata akili ya nani. Mimi nimeenda kufuatilia paka kwenye ukoo wenu. Si upande wa mama, si upande wa baba. Hakuna mwenye akili kama ya kwako. Wewe umefuata akili ya nani? Mnamtaka mwenye akili kama zangu, mtampata tu. Suni tu mtapata copyright kama kaka yake. Wewe aliyekwambia mimi na mpango wa kuzaa ni nani? Umeoa vya nini?
Si ungekufa peke yako. Nisikilize mme wa mama. Ushaniambia utonipenda hata nikikujengea gorofa. Na mimi kwa kuwa hata hiyo hela ya kujenga gorofa ya matofali hiyo sina. Nitapata mali zangu zinazonihusu, niende niuze, nijenge gorofa, nikuite uje upigie picha. Nishaona sasa wewe uchelewe kuniwekea sumu, sikuelewi, unipendi kabisa hata unione juu ya mgongo wa malaika. Nishasema hivi, kesho itajulikana mbivu na mbichi. Nitabomoa nyumba, nitaacha sehemu ya kulala tu mama na dada, wewe na mimi sio wanaume. Taenda kulala tulipouzia neti. Na naingia ndani, usiku mwema. Wahi, mkweo yupo ndani. Mkwe ana gari bei ya figo. Alafu mnaenda kumuozesha, katolewe figo kadada kangu kalilie mapenzi mabaya. Nipo ndani. Malizeni kikao. I need to know my answers. I need to know answers. Mali zangu zinapatikaneje? Kesho kutwa alfajiri na safari. Nishakata tiketi kwa elimu. Usiku mwema.
Mama, nyie kama nilivyowaambia, huyu achaneni naye. Kesho asubuhi mimi nitaamkia kwa mwanasheria wangu. Alafu nitawapigia simu kuwapa majibu. Ila hizi bange mimi nitamfundisha adabu.
Habari za jioni.
Salama, shikamoo.
Salama, shikamoo.
Marhaba.
Ah, baba, huyu jina lake ni Kaijage, ni mpenzi wangu. Amekuja kujitambulisha, ile kidudu mtu kashavamia shughuli, kashavuruga kila kitu.
Mama, mimi naomba niondoke. Hapa naona mambo yashaharibika, tutawasiliana kesho.
Sawa baba, karibu. Mama, acha nimsindikize.
Mama Yombo, hivi unamsikia mwanaume msikia kweli? Sema sawa, acha mimi niko ndani, tuongelea ndani. Simuongelee hapo hapo. Mjadili vizuri na mimi nisikie. Sasa uingie ndani huko mshike masikio mama yangu asinipe chochote, nitakuchoma simu ya masikioni nichomozee ubongo sio upande wa pili. Kama unipendi mimi na mimi sikupendi vile vile, ubaya ubwela.
Marahaba, vipi mbona anaangalia hivi?
Ah, nilikuwa nakusubiri wewe ili tuongee. Nilikuwa nataka nikuulize nijue unanipa nini ili nitafute mteja mapema. Mama jamani, hebu nioneni hata huruma jamani. Yaani haya, hebu niambieni mnanipa vitu gani? Nikiondoka kabla yenu. Haya, mmeo nao unamuona anavyoanza kunichukia chukia, akiniwekea sumu nikaushe, nitakuja siku nimpindue mfupa wa shingo. Sema jamani, mama, hebu nioneni huruma, nipeni tu hivyo vitu.
Nitakupa majibu baadaye, sio nataka mali. Nitakupa majibu baadaye mchana.
Mbona unavyojibu kama unataka kuniua?
Nikuue mimi Mungu. Nitajua baadaye nitakupa nini ukauze ili upate unachokitaka. Ila wewe unalaana mabibi zako, sio ya kwangu, maana ingekuwa ya kwangu mimi ushapasuka hicho kichwa.
Jamani, jamani, jamani. Hawanipendi live. Yaani wananionyesha kabisa hawanipendi na ninavyoishi nao vizuri. Sijawahi hata kuwapiga.
Kesho asubuhi saa 4 yatakiwa muwe mahakamani wote, na uongee kama ulivyoongea na wakili vile vile, na mama naye aongee vile vile. Kesho yatakiwa muende mkaongee hivyo hivyo. Yaani atawapanda kichwa, na msimwambie mnampeleka wapi. Nyie mkifika mwambieni tu kesho yatakiwa twende ukasai nyime upewe vitu vyako. Mkimwambia haji, fanyeni afike pale. Najua akishafika pale polisi ni wengi, hawezi kukimbia, watamkamata.
Ah, sawa pia asante.
Usijali, yule mtoto mdogo nitamfundisha adabu. Mimi pia ni shahidi, nitakuwepo.
Basi mimi niondoke.
Tuondoke nikusogeze.
Yombo, kesho saa 4 kuna sehemu tunaenda kuandikishana ili nikupe vitu vyako tusumbuane huko mbele.
Sasa je, hayo ndio maneno? Si hivyo? Tungeelewana toka kitambo. Na ndio maana kupenda sana mama yangu. Ehe, unanipa nini au bado hujajua?
Kesho ikifika nitajua cha kukupa hapo hapo.
Tena hapo kile kiwanja kile cha kule chini kile kitakuwa vizuri zaidi kwa sababu kile si mmekisahau. Kile nikiuza sikosi milioni kadhaa.
Ah, sawa.
Mbona kama hujalizika?
Hamna, nimalizika.